Sisi tumekuwa wamoja, na kama tulivyosikia, walioamua kuwa wamoja kwa lugha moja huwezi kuwazuia. Kanisa la Arusha, asanteni kwa kuja. Orodha ile yote 13 iliyotajwa na kiongozi wetu wa ibada Askofu Kimaro, ni kushukuru. Tunawashukuru wote sana, hata waliotoa kapeti hii, asanteni, maana viongozi wetu wamekaa hapo hawajasumbuka. Lakini washukuru wa wanakwaya, waimbaji, kwaya zote zilizoimba leo. Kila kwaya ikija unasema ngoja tusubiri nyingine, kila inayokuja unasema hii ndio bora kuliko nyingine. Kwa nini washukuru mno, asanteni kwa kuja. Wale mliotembea miguu yenu imetakasa jiji letu. Lakini pia mgeni rasmi, tunapoiombea serikali kuna mambo ambayo ni lazima tukumbushane. Usalama katika jiji sio mkubwa, vibaka wamerudi, watu wamejeruhiwa, hata wengine uhai umeondolewa. Tunaiomba serikali yetu sasa basi izingatie hilo. Jambo la pili ni mwaka wa uchaguzi, serikali za mitaa. Watu wengi hatujui serikali za mitaa sana faida yake. Kwa kusema kweli, wale ndio tunaoishi nao kila siku. Kwa hiyo mwaka huu ni muhimu sana tunapoomba, ombea, na kama una uwezo na kipawa, ukiacha hii timu ya huku, basi nenda kagombee. Wote tujiandikishe. Sifa unayo, uwezo unao, na nia unayo. Watu wa Mungu waongoze serikali. Huwezi kukomesha rushwa kwa kuingiza wanaotaka tu. Ni lazima wawe watu waadilifu wenye hofu ya Mungu kama tulivyoambiwa na mgeni rasmi. Lakini la tatu, mgeni rasmi, katika salamu zangu na kwa niaba yetu wote, haki itendeke. Wewe ni mlinzi wa amani kwa wilaya, lakini unawakilisha mkuu wa mkoa. Watu wote wasimamiwe kwa haki. Asanteni kuyaongoza maandamano yaliyoandaliwa na vyama. Hatukusikia kurupushani wakipigana, tuliona jeshi likiwaongoza. Watu wawili wanapogombana huwa hatujui nani mwenye haki, lakini malalamiko daima ni ya wanaoongozwa. Viongozi hawalalamiki, wanatafuta usuluhishi. Kiongozi ni kama daktari. Unaonaje ufike hospitali alafu daktari naye analia mlangoni, anasema hali yangu mbaya ndugu yangu. Hiyo chumba utaingia au utatoroka. Kwa viongozi wote usilalamike, sisi ni kutoa jawabu kwa mambo yote. Baada ya salamu hizo, nimkaribishe mhubiri wetu, mgeni rasmi wa kanisa, na leo nina furaha kumkaribisha Askofu Mkuu Isaac Amani, makamu mwenyekiti, maana tulimshinda mchana na ninyi mliona.